Tajiri.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuwachemkia the Bahati's family, yani hata muda hujaisha ambapo Bahati aliweza kuface lots of criticism kutokana kwa huu wimbo wake Seti ambao ulifanya wengi kusema kwamba ana promote immorality humu nchini. Na hivi sasa Diana Marua ambaye ni self-proclaimed richest female artist here in Kenya ana face serious legal challenges regarding her latest single Bibi ya Tajiri. Na the controversy ambayo ina face ni kwamba Diana Marua aliweza kutumia instruments za wimbo wa the late E-Sir Saleh, na ni kitu ambacho alitumia instruments pasipo kupata permission kutoka kwa producer ambao aliproduce huu wimbo ambaye ni Lucas Bikodi pale Bikedo. Na inasemekana kwamba Lucas Bikedo ameenda mbele na kuweza kusema kwamba ata take legal actions against Diana Marua kwa kutumia instruments zake na kusample wimbo wa E-Sir pasipo kupata permission, na ni kitu ambacho anasema kwamba inafaa Wakenya wajue kwamba ni vyema kabisa kuprotect art ya mwanamuziki, si kuibeba ufala ufala. Na huu wimbo wa E-Sir Sare ulikuwa released by the late hip hop legend E-Sir mwaka wa 2023, na anakonsidiwa kama pioneer wa hip hop hapa nchini, na huo wakati walikuwa akiimba na msanii ambaye bado yuko anaitwa Nameless. Na hii legal action ambayo iko spearheaded by the key figure in Kenya music production, iko spearheaded by Lucas Bikedo ambaye ni renowned producer from the legendary Ogopa DJ Stable, ambaye ameenda mbele na kuconfirm kwamba yeye lazima aweze kumfikisha Diana Marua mahakamani kwa sababu alikosea sana, na alisema hivi, and I quote, "The use of the instrumental was completely unauthorized. We are pursuing legal actions to protect the intellectual property rights of the original creators." Na hii move ya huyu producer kuenda mbele na kuweza kusema kwamba atafika kotini na kuweza kumshtaki Diana Marua ni pigo kubwa sana kwa hii familia, kwa sababu wamekuwa very influential na wamekuwa wakifanya vyema kabisa na wamekuwa wakipiga showbiz ambazo zimekuwa zikiwafaidi, na kuna wale ambao wanasema kwamba Diana Marua kupiga wimbo wa Bibi wa Tajiri ilikuwa tu showbiz, lakini imeweza kumweka matatani. Na ikiwa kwamba mahakama itaweza kupata Diana Marua kuwa guilty, itamkosta mamilioni ya pesa pale, na ni kitu ambacho wengi wameenda mbele hadi sasa ku celebrate ambao wapendi the Bahati's family, na kuna wengine ambao wameenda mbele na kuweza kuwahurumia pale, lakini kulingana na jinsi ambavyo wao share their lifestyles, itakuwa vigumu kwao hata kama wakipatikana kuwa guilty pale, itabidi maybe walipe, kwa sababu the copyright infringement mazee si kitu rahisi hivi. Anaweza daiwa maybe aweza kulipa zaidi ya milioni 10 kutoka hapo, kwa sababu ni kuprotect the art of upcoming musicians ama ambao already ni pioneer na kumeka history ya kuto piga copyright ya mtu. Na kama mjuavyo, ukitaka kusample wimbo ama kutumia instrument za mtu unafaa kuchukua permission, na ni kitu ambacho Diana Marua kuweza kuchukua pale, na hii ndiyo imefanya yeye kujipata matatani.